Kwa majina naitwa Swaleh Rashidi. Matokeo ni mazuri, ushindi ni ushindi, iwe ni wa namna gani. Nimefurahi sana, timu imecheza vizuri, kuna wachezaji, kocha ametambulisha wachezaji wapya ambao tumewasajili kama Mudathiri Haya na huyo nani striker Musondo, wote wamecheza vizuri sana.
Na labda leo katika kikosi cha Yanga ni mchezaji gani ambaye amekufurahisha zaidi kiwango chake?
Pale katikati bwana Mudathiri Haya na Shua Boy wameonyesha namna gani yani partner yao imeanza kuzoeana mapema tu, yani hawana mechi nyingi sana. Ukiangalia timu ilikuwa inacheza katika moment utafikiri yani wamecheza mechi zote za ligi, kumbe wameingia katika dirisha dogo.
Lakini kuna wakati Yanga ilikuwa inacheza slow sana. Ile imekufurahisha aina ile ya uchezaji?
Unajua Yanga alikuwa anacheza slow kwa sababu gani? Ukiangalia wakati anacheza Faridi namba 10 pale nyuma ya striker, ilikuwa timu katikati inacheza vizuri, lakini unakuta sasa wakika katika final third ya mwisho Mayele anakuwa amebaki yuko mwenyewe. Sasa unakuta yani katika ile idadi ya watu wanaongezeka kwenye box wanakuwa ni wachache, lakini ukiangalia katikati timu imecheza vizuri sana.
Labda tuambie usajili huu wa Yanga ambao umeufanya mpaka sasa hivi unafurahisha?
Asi hata wewe mwenyewe unafurahi, na mtangazaji mwenyewe unafurahi. Ukiangalia Yanga anavyocheza, tumemkosa Morrison, tumemkosa Stefan Azizki, tumemkosa Khalid Aucho, yani Kibangala. Umeona wote hao ni key player katika kikosi cha kwanza, lakini ukiangalia walioingia pia maingizo mapya yameonyesha 100% ya uwezo wao kwa nao. Ni namna gani
Nafasi ya Fei Toto unafikiri tayari imeshapitwa?
ndo tushaanza kumsahau taratibu taratibu. Tushaanza kumsahau pole pole, japo ana umuhimu wake.
Wenzenu wanasajili pia lakini.
Tutawaona, tutakutana nao, tutapimana umri na uwezo.
Na labda mashabiki wa Yanga unawaambiaje mpaka sasa hivi?
Mashabiki Yanga naambia burudani wana enjoy. Always mwananchi, siku zote ni mwananchi.
Na upande wa pili?
Mateso yapo pale pale.
Kwa majina naitwa Jumaa Koja, kwa maarufu naitwa kama Teacher. Mimi ni shabiki wa Yanga.
Labda mchezo wa leo hapa umefurahishwa kwanza na kiwango cha Yanga?
Of course nimefurahishwa kwa 90%. Kwa 90% nimefurahishwa. Ukiangalia pale Mudathiri katikati pale iko vizuri sana. Nimekubali kiwango chake. Lakini pia ukienda kwa Sure Boy, Sure Boy ameupiga mwingi sana. Lakini
Na labda tuangalie usajili mpya, dakika chache amecheza Musonda, kiwango chake unakizungumziaje?
yuko vizuri kwa 80% nimemuona. Na tukiendelea hivi nadhani atatupa matumaini kidogo vizuri huko tunapokwenda.
Kuna baadhi ya wachezaji leo mmewakosa kama Aziz Ki, Morrison, lakini bado mmepata matokeo. Hii tafsiri yake ni nini?
Yani kweli, lakini kwamba kiwango cha Yanga, unapozungumzia Yanga, Yanga ni kikosi kipana. Licha ya kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji haiwezi kusababisha kwamba tukakosa matokeo. Lakini kuna pengo kama la Aziz Ki, Aziz Ki pengo lake lazima liwepo. Lakini unapozungumzia kwa mfano, kuna mchambuzi nilimsikia kwamba anasema kwamba pengo la Faisal kwamba lipo. Hapana, Faisal limezibwa pale na Mudathiri Yahya, yuko vizuri sana kabisa.
Kwa hiyo unaona kubaliana kwamba licha ya Fei Toto kutokuwepo lakini Yanga ni ya moto.
Yanga bado ni ya moto tena zaidi na zaidi na zaidi. Ukiangalia kwamba kuna Musonda yuko mbele pale. Leo tulikuwa tuna striker watatu wako mbele pale. Ni balaa. Sema tu muda ulikuwa ni mdogo kidogo.
Lakini wenzenu wanasajili.
Kina nani? Watani wetu. Watani wetu bado kabisa. Angalia mpaka sasa pointi ngapi? Na kesho kutwa nadhani wenyewe wanaenda kudraw kule. Anaambulia pointi moja.
Hamuogopi usajili wao?
Hamna usajili pale.
Labda mashabiki wa Yanga wanawaambiaje?
Ushabiki wa Yanga sisi tunasema kwamba tuendelee, Yanga ni nguvu moja, ni mbele mbele, hakuna kurudi nyuma. Tuko pamoja nadhani.
Kwa majina naitwa Kaifa Njuju. Mimi ni shabiki wa Azam.
Shabiki wa timu gani? Shabiki wa Azam.
Yeah.
Asante sana. Labda umeiangalia leo Simba, umeangalia leo Yanga, kiwango chao kwanza unakizungumziaje?
Kwa kiwango ni kizuri, ila hatuwezi kuwaponda Ihefu kwa sababu ya mpira waliocheza. Yale ni makosa madogo madogo ambayo huwa yanafanyika katika mpira.
Labda tukiangalia haya makosa ambayo magolikipa wanaendelea kuyafanya, tafsiri yake ni nini ukizungumzia ligi yetu?
Ni mabadiliko na kukaa kufikiria. Walimu wanahitaji kazi ya ziada kuwaeleza vijana wao au wachezaji wao, ili tuweze kufika mbali lazima tubadilike kimpira.
Na labda usajili ambao unafanyika sasa hivi hasa ukizungumzia katika ligi yetu, unaona ligi inakuwa namna gani?
Ligi yetu kwa hivi sasa ni bora kwa sehemu tuliofikia, ni bora, ila kwa watu ambao wanasema Musonda ni mzuri, mimi naweza nikakataa kwa hivi sasa, bado ni mapema sana. Hatuwezi kumpa 100% za kusema ni mzuri, kwa sababu hakuna aliyeweza kumfuatilia na akajua anacheza vipi na ana perform kiasi gani.
Lakini alikotoka huko ndio mfungaji bora.
Sawa, hata Mugalu alikuwa hivyo hivyo alivyokuja hapa akadunda. Huu ndio mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania ni figisu nyingi, alafu hatupendi kutumia akili.
Tunapenda kutumia figisu.
Kwa maana unasema Yanga wamepigwa.
Ile ni goli la, yani tusiongelee ule ushabiki, bali tunaongea kisoka. Yale ni makosa ya kipa. Huwezi ukaniambia eti goli lililofungwa ukamshangilia mfungaji. Hapana. Mimi nawapa big up sana Ihefu kwa kazi walioifanya.
Na labda tukizungumzia sasa nafasi ya Fei Toto, unaona katika klabu ya Yanga imeshapotea au bado unaliona kuna pengo?
Nafasi ipo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na maamuzi ya haraka, ni mtu ambaye anatumia akili. Lakini kwa watu walionao kwa hivi sasa, Mudathir Yahya na Showboy, wale walishacheza timu moja, wanajuana, wanafahamiana kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ni watu ambao wanatengeneza partnership ambaye mwalimu akiweza kuitumia vizuri, basi itaendelea kumpa manufaa na ataendelea kumsahau Fei.
Kwa mfano tunakupa nafasi ya kuwa kocha labda wa Yanga leo hii hapa, unamwanzisha Musonda na Mayele au mmoja aanze peke yake?
Isho kwa huko sijafikia bado baba.
Mfano
Mpaka nitakapoweza kuangalia kiwango cha mtu mmoja mmoja, kwa sababu kama Mayele tunajua kwa Tanzania hapa top scorer kwa hivi sasa anaongoza, ila kwa Musonda bado mimi sijamfuatilia na nikajua, na nisiwezi kusema ni mzuri ama ni mbaya.
na labda mashabiki wa Azam unawaambiaje?
Sina cha kuwasema zaidi ya kuambia tu kitu kimoja, tubadilike katika mpira, tuache ule yani utoto. Azam ni timu kubwa, Azam ni timu tajiri kwa Tanzania, lakini sasa shida tulionayo sisi sio walimu, bali ni mpira ambao unachezwa.